Aliyekuwa mbunge wa Changamwe Ramadhan Seif Kajembe amezikwa hii leo nyumbani kwake katika eneo la Mikindani, kaunti ya Mombasa. Kajembe amezikwa kwenye hafla iliyoambatana na kanuni za janga la corona, huku viongozi waliofika wakimtaja kwa mchango wake wa maendeleo na siasa. Francis Mtalaki anaarifu zaidi kutoka Mombasa.
Safari ya mwisho ya aliyekuwa mbunge wa Changamwe na wakati mmoja waziri msaidizi Ramadhan Seif Kajembe ilionekana kuuana na kanuni za wanaofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Hata kabla ya mwili kufika katika boma lake, maafisa wa afya waliokuwa wamevalia sare walikuwa hapa pamoja na yule wa kunyunyizia dawa. Dakika chache baada ya mwili wa marehemu uliofika pamoja na maafisa zaidi wa afya wakiuzingira na kuhakikisha kuwa hakuna atakayesongea karibu.
Amekuwa kila kitu kwetu.
Na baada ya dua ya mwisho kwa mwenda zake uliochukua chini ya dakika 15, mwili wa marehemu ulipelekwa katika maziara ya familia kwa ulinzi mkali wa maafisa wa afya, ambapo watu 15 pekee ndio walihitajika kuhudhuria. Wakazi pamoja na viongozi waliokuwepo wakimiminia sifa marehemu Kajembe, ujumbe wa Rais Uhuru Kenyatta ukiwasilishwa na mshirikishi mkuu wa Pwani John Elungata, ukimtambua marehemu kama kiongozi tajika, mkarimu na aliyechangia maendeleo na ukomavu wa siasa za humo nchini.
Kusema kweli ni pigo kubwa sana kwa sisi wakazi wa Mombasa kupoteza mzee kigogo wa siasa kama huyu.
His leadership prowess and skills earned him the position of assistant minister, which he utilized well and contributed to the formulation of key policies that have continued to serve as strong pillars of the country's development.
Kifo chake kinajiri wiki mbili baada ya marehemu kumpoteza mkewe.
Familia ya Kajembe imepatwa na mikasa huu mwaka, amepoteza mke wa kwanza, wa pili, kijana wake na sasa ni yeye. Kwa hivyo sisi tutakuwa nao kimaombi.
Huyu mzee ndio alinibeba katika kunimold into political world, na mimi nilikuwa councillor wakati yeye alikuwa ni mbunge wangu.
Na huku leo mkono wa buriani ukitolewa kwa Ramadhan Seif Kajembe, mchango wake kwa pwani na taifa kwa ujumla utasalia kumbukumbu ya kuigwa na wengi, kulingana na waliomfahamu marehemu. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.